Oh, binti mambo, we mgeni hapa eh?
Eh, ndiyo, mi mgeni hapa. Kwa hiyo
naona binti una muonekano mzuri bana, nyuma shepu nini, mambo yetu hayo.
He, we kaka huna adabu eh?
Alex, katika vitu ambavyo vitafanya tugombane mimi na wewe hapa ndani, mazoea na huyo binti. Sitaki mazoea na kibibi Alex, na kuomba. Sitaki kabisa. Suzana umenipokonya. Nimekuachia tu, sio kwamba sipendi. Nilikuwa nampenda mwanamke wangu, lakini umeniingilia kwenye mapenzi yangu na upo karibuni saizi kuivunja ndoa yangu. Kwa hiyo sitaki tena uniingilie katika mambo yangu mengine, sitaki. Ila bro, huyu si dada wa kazi tu, nawezaje kukuingilia sasa? Huyu dada wa kazi tu na yupo yupo tu hapa. Oya bro, nimekwambia sitaki uwe na mazoea na huyo binti. Sitaki kabisa. Full stop. Wewe uelewe tu hapo kwamba sitaki uwe na mazoea na huyo binti kibibi. Yaani katika vitu ambavyo vitanifanya mimi nichacharuke hapa, nipandishe mashetani yangu, ni pawe padogo hapa, ni mazoea ya wewe na huyo binti. Kibibi, hebu naomba uondoke kwanza hapa. Huu ugomvi haukuhusu kabisa. Kakae pembeni.
Sawa Beni, ila jamani msije mkapigana.
Hakuna atakayepigwa hapa, ila nampa onyo huyu bro kwamba sitaki awe na mazoea na wewe, sitaki kabisa. Yaani ninaumia moyoni mimi kwa sababu vitu vingi sana huyu bro ameniharibia. Kazini kachukua kazi yangu, mimi nilikuwa bosi kwenye ile kampuni, nimekaa kimya tu nimekausha. Alafu tena bado anataka kuniingilia kwenye mambo yangu mengine. Ananitafuta nini huyu? Usitoe macho brother, mimi najua vitu vyote vinavyoendelea kati yako wewe na mke wangu Suzana.
He, nyie vipi? Mbona ugomvi tena? Kuna kitu gani kinaendelea hapa? Halafu we Beni, nimeshakwambia kwamba huyu ni mgeni wangu mimi. Ukimzingua, ukimdharau ni sawasawa umenizingua mimi hapa ndani. Kwa hiyo sitaki ugomvi na huyu mtu.
Hivi we Suzana mke wangu, umemleta huyu mwanaume hapa ndani. Hivi unajua alichokuwa nakifanya sasa hivi hapa? Oya bro, usimwambie bana.
Naomba uniambie alikuwa anafanya nini?
Huyu amekaa hapa sebleni anamtongoza dada wa kazi kibibi. Anataka tuharibie dada wa kazi, anajua mimi nitampata wapi mwingine.
Kwa hiyo Alex, mimi nimekuleta hapa ndani ili unifanyie huu ujinga. Kwa nini unapenda kuniumiza roho?
Alex anakuumizaje roho wewe Suzana? Suzana mke wangu, leo ndo nimeamini kumbe kweli nyie mna mahusiano ya kimapenzi na huyo Alex. Haiwezekani uwe na wivu kiasi hicho.
We Beni, hebu naomba achana na hayo mambo kwanza. Usinichanganye akili, saizi tayari nimeshachanganyikiwa hapa. Alex, naomba ujiandae urudi nyumbani. Urudi nyumbani kabisa, sitaki tena uendelee kubaki hapa. Tayari nishaona kuna mtu mwingine anataka nivurugie mapenzi yangu.
We mwanamke unanidharau sana. Tena unanifanya mimi mtoto mdogo, sina akili. Yaani kwa sababu umenizidi kipesa ndo uniendeshe pia kiakili. Kwa nini? Sasa mimi siwezi kuendelea kuteseka na mapenzi. Siwezi kuumia kwenye hii ndoa. Lazima niondoke. Mimi hapa naondoka, siwezi kuendelea kuishi hapa.
Unaondoka kwa kosa gani leo kufanyia Beni? Mimi ushawahi kunifumania na wewe mwanaume? Niambie tu kama ushawahi kunifumania basi ondoka. Ila mimi hujawahi kunifumania na huyu nimekwambia ni mfanyakazi wangu tu kwenye ile kampuni na si vingine.
Haina haja ya fumanizi. Mnaonyesha kila nembo inayoashiria kwamba mpo kwenye mahusiano.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly.
Mwana harusi amekushikia akili we mwanaume. Hauna kitu chochote unachokiwaza saizi kutoka kwangu, ila unamwaza yeye tu kichwani mwako.
Sasa mie niwaze nini kutoka kwako Husna, zaidi ya mateso, fedheha, dharau na manyanyaso?
Manyanyaso ya nyoko, nini umenyanyaswa hapa ndani we mwanaume? Au unajishaua tu? Unakula, unashiba, unafuliwa nguo, unanyoshewa nguo, kila kitu unapewa hapa ndani. Lini umenyanyasika?
Kwanza unanichekesha kwa sababu lini umenifulia nguo? Lini umenipikia we? Lini umeninyoshea nguo? Nguo anifulia mwana harusi, anipikia chakula. Ndio maana nampenda yeye.
Kwanza nitaka nikwambie kwamba huyu dada wa kazi tayari muda wake umeisha, muda wa kazi umekwisha. Tutafute dada wa kazi mwingine. Mwana harusi aondoke, tutafute dada wa kazi mwingine. Huyu mwana harusi akatafute kazi sehemu nyingine.
Hapana, mwana harusi hawezi kuondoka hapa. Halafu tena mimi nikwambie, hakuna shida ya kutafuta dada wa kazi kwa sababu mie nataka nioe mke wa pili.
Unasemaje wewe? Kuoa mwanamke wa pili hiyo hapana, haiwezekani. Hatuwezi kuwa wanawake wawili hapa ndani. Hilo futa akilini mwako.
Abduli, mie naenda kazini, nina kikao cha bodi huko. Sasa weye usisahau kumsindikiza dada yako hospitali, mpeleke hospitali akafanye checking. Sawa baba, mimi mwenyewe nataka nikafanye checking ya mwili wangu. Haya, ni vizuri hivyo mwanangu Abduli.
I wish we were bold to just fly away.
Sijui yule binti atakuwa ameondoka pale geto, sijui bado yupo, hata sielewi. Tayari nimeshaacha ugomvi kwa Beni huko, wanagombana. Ah, ila huyo dada mzuri yule kibibi. Ah, ningejua kama kuna binti mzuri vile pale, ningekuwa naenda kila siku pale. Ila Suzana bana ananizibia riziki zangu huyu mwanamke. Vipi mjukuu wangu, leo umeamua unitembelee au kuna jipya? Nimekutembelea tu bibi, lakini nina jambo langu hapa. Jambo gani tena mjukuu wangu? Bibi, mimi nataka niolewe. Hilo ni jambo jema mjukuu wangu Mwamvua. Vipi, ushampata mwanaume wa kukuoa? Ndiyo, mzee Zumbe.
Right there on top of the moon.
Vipi, umemaliza?
Do nothing.
Hapana, daktari kasema nimsubiri hapa ataniita. Jamani, yule binti mwenye ujauzito nimwambia nisubiri hapa, yupo? Ndiyo, nipo hapa daktari. Ni mjamzito?